Na brother Mike hapo. Nataka kujua mawili matatu kuhusiana naye. Kwanza nikiona kwamba naona kitumbo kimejaa hasa, sijajua zaidi ni nini, labda anaweza kutujuza.
Ai bwana, hii furaha tu ya Dar es Salaam Young Africans kulipa furaha namna hiyo, ndio maana kuna tumbo limejaa tu ghafla. Hii ni Nakwambiaje, hii ni furaha, na furaha hii kwamba inaonyesha kwamba Dar es Salaam Young Africans msimu huu tunatetea mataji yote kuanzia ngao ya jamii, tunaanzia tunaenda kwenye Azam Federation Cup, tutakuja kwenye ligi kuu, vile vile klabu bingwa barani Afrika Dar es Salaam Young Africans tunabeba makombe yote.
Na kitambi cha juu hasa.
Kwa hiyo ndio hamasa yangu mimi inanipa, lazima kitambi kitokee mbele ili kioneshe dhahiri mzuri sana.
Unasema kwamba ushindi safarini wa kwenda, wakati ukiangalia mechi ya juzi mtani kaanza kumtoa mtu mpaka dakika 90 bila goli lolote, yani ninaanza kutukitika.
Ndio maana nikakwambiaje, kama ulivyonioji ukaniuliza bwana kitambi, mimi nikwambia kimenenepa kutokana na uhaba wa kikosi cha msimu nilichokuwa nacho. Kwa mimi wao ndugu zangu wa Kikonda kweli wana matatizo kutokana na kikosi chao kiko tofauti. Kwa hiyo niwatakie kila la heri na niwatakie kila jambo baya kwa wao upande wa wao. Kwa mimi upande wangu mimi lazima nitakie kila la heri. Kwa mimi nisemee, unajua dada, ndugu mwandishi, nikwambie kitu kimoja. Unajua siku zote hela ndio kila kitu. Sawa? Pesa mweka mtu mahali pazuri. Pesa inamfanyisha mtu, unaweza kumdharau mtu aina yoyote ambao unamhitaji wewe. Pesa inaweza kufanyisha hata katikati ya bahari ukaenda ukajenga nyumba. Pesa inakufanyisha sehemu aina yoyote unaenjoy wewe. Pesa inakufanyisha mchezaji aina yoyote Afrika hii, ukanda au duniani, unaweza kumsajili. Pesa hiyo hiyo inakupa kwenye mwenendo mzuri. Kwa mimi nisemee, Yanga klabu yetu ina fedha nyingi, na ndio maana tunasajili wachezaji ambao kwanza vijana, pili vile vile timu wachezaji ambao waliotoka kwenye vilabu ambao vilofanya upinzani. Sisi hatuwezi kuokota kota kama maembe. Unakuta embe liko chini unaliokota tu ovyo ovyo. Matokeo yake unaenda nyumbani unakutana nayo onde sehemu moja limeoza, sehemu huku limeoza. Sisi tunaenda sehemu ambayo sahihi kwamba mchezaji ametoka wapi? Mchezaji ametokea klabu gani? Je, mchezaji na tumfuatilie mchezaji kwa siku ile ile ambayo tunaenda tunamsainisha? Hapana. Mchezaji tunaenda kumwangalia tangia mwanzo wa msimu wa ligi panapoanzisha kwenye baina ya nchi tofauti. Kwa ndio wachezaji tunaangalia. Sisi hatukurupuki kama wenzetu wanakurupuka ovyo ovyo. Na ndio maana unaona kabisa mpaka sasa hivi wamekaa. Ndio maana mpaka sasa hivi wanajiuliza kwamba tulifanya nini? Kipi tumekikosea? Kipi? Kutokana na fedha. Fedha ndio kila kitu. Tuliongopea kwenye usajili wa tuliongopea kwenye usajili wa Ngoma, Fabrice Ngoma, wakaingia kwenye 18 moja kwa moja. Sisi tuna test.
Tukizungumzia hapo hapo kwenye ngoma kwanza.
Kwenye Ngoma tuna test moja kwa moja wakaenda. Wakaingia mzigo kaenda moja kwa moja. Matokeo yake wamekutana mzigo ambao ubebeki. Vile vile kipindi kile tulikuwa tunamhitaji Fili, wakaenda moja kwa moja. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuwaongopea. Wao hawana break. Unajua kuna migari mingine kwamba inaendesha full brake hamna, matokeo yake matatizo unayopata ndo Simba. Kwa alienda moja kwa moja kwamba kufunga break moja kwa moja ameenda. Si Yanga tukagomea. Angalia Yanga wachezaji ambao tunawasajili kina Max. Sawa, wachezaji wengi. Sawa.
Yao.
Ukiangalia kina Yao, ukiangalia kina mtoto wangu mdogo wangu kina Kibabage, kina Pacome, wao bado hawajacheza katika ligi kuu. Ni wachezaji ambao wenye brand, ambao wachezaji wametokea sehemu ambao yenye usahihi. Kwa mimi niwaambie na nilikwambia ndugu mwandishi, leo ninakuzungumzia hii awamu ya mwisho. Ukinifuata huje kwa maki alichozungumza kile kile kwenye usahihi. Simba ni heri pale alipofikia kwenye hatua ya Singida, Singida baina yeye bora pale pale angeachia bwana, ndugu zangu mimi nimeshindwa. Kama ligoni mpeni au kama ikishindikana basi kwenye penalti tufungeni nitoke. Hapa ameingia kwenye mdomo ambaye yeye anajiita Simba, basi kaingia mdomo wa Simba mara 60 au mara 70. Ambapo Simba unaona kabisa mdomo kautegesha hivi hapo ukaingia. Kwa hiyo Simba amejichanganya. Na yani Simba amejichanganya na atakuja kujutia katika maisha yake. Huwezi kuporomoka. Unaona kabisa wewe mwanaume unaona kakata yupo gesi ametulia, afu unaenda tu moja kwa moja ugonge hata hodi. Ina maana kwamba Simba amejichanganya, na ninachokwambia, yani Simba ameponyeka leo si chini goli 3 au goli 2, nitamsamehe. Kutokana kwamba kwanza ameizalilisha bigi Singida, Singida ameizalilisha sababu kwanza akumtoa kihalali, amemtoa kitofauti, ndio tuseme mipango ya nani ya refari. Kwa hiyo niseme kwamba amekuja kwetu sisi kwa Yanga amelikoroga, na kama kulikorogwa basi atalinywa. Na ninachokwambia ndugu mwandishi, sisi tunapoona mwali amekwa pale na tunamtizama hivi, sisi asili yetu ni kumbeba kumpeleka Jangwani.
Kwa hiyo kwamba matumaini yenu hasa ni kwamba leo ligi au kombe la leo ni la kwenu.
Mimi nikwambie, nilikwambia nimekuanzia kwamba kuna ngao jamii. Sawa, kuna ligi kuu, kuna Azam Federation, kuna klabu bingwa barani Afrika. Ndio hayo makombe lazima yatuweza.
Kwa hiyo yote hayo ya Yanga safari hii.
Na ninachokwambia mimi ninachozungumza hapa, ina maana ile rekodi ukaiweke sehemu, uiandike kwamba Maki Yanga amesema kwamba Zile kodi za Kenya lazima aziweke kwa msimu mpaka msimu 2023 2024, kuanzia kwenye ngao ya jamii, kuanzia kwenye ligi kuu, kuanzia Azam Federation, klabu bingwa barani Afrika, kwamba lazima tuonyeshe nia. Nia tunaye kutokana na uhaba kikosi tulichokuwa nacho kwa msimu huu.
Kwa kumalizia, ningependa utoe wito kwa mashabiki wa Young Africans.
Mimi niseme kama unavyoona kwamba ukija kuangalia mpaka sasa hivi unavyoona kwamba upo umo ndani Dar es Salaam Africans ndio ambao tuliojaza uwanja. Hao ndugu zetu mpaka sasa hivi wanajishuku kwamba waingie warudi. Kuna wengine wanadai mpaka viingilio, baba jamani tulisheni viingilio maana hatuelewi mpaka muda huu. Tunaona wana mtetemeko.
Sababu washazoea viingilio vya bei rahisi.
Hapana, yani wana mtetemko kwamba kujua hii Yanga inaenda tukudandamiza. Kwa hiyo ina maana wanataka kudai ile 20,000 yao warudishiwe. Mpaka sasa hivi wanavyoona kwamba tayari sisi tushaumia kwa Yanga. Kwa hiyo kwanza motisha yangu ya kuita mashabiki tuliotokea Dar es Salaam, twendeni tukaisupport timu yetu, tuingie uwanjani, tuishangilie kwa nguvu moja, tupate ushindi wa magoli matatu ili turudi Dar es Salaam, tuenjoy, tukae, tuburudike, maisha yaende. Mtoto mdogo yake mina pioyo. Mtoto mdogo yake mina pioyo. Ile michezo anaoicheza Simba Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi oyo. Kula chuma tatu, kaa kushoto.